E bwana, kama kawaida yangu mzee wa segment ya Tupe Majibu, leo nipo zangu Tandika. Unajua leo nimekuja na nini? Nimekuja na haya matatu. La kwanza bwana ni kufahamu mji wa kwanza hapa Afrika Mashariki kujitengenezea sarafu yake, na pia vita ya kwanza ya dunia ilitokea mwaka gani? Na swali la tatu ni kirefu cha MSD. Najua watu wengi sana tunafahamu kuhusiana na MSD, na MSD sana inaonekana katika mashuka ya hospitali. Sasa nataka kuwauliza watu kama wanafahamu kuhusiana na mambo haya. Leo nimekutana na watu hawa hapa. Mambo vipi?
Kama kawaida, vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Gasacho Boy.
Gasacho.
Eh.
Gasacho boy. Mwanangu, mimi nataka nisaidie kitu kimoja bwana. Hivi unajua tukienda hospitali sana kuna mashuka yameandikwa MSD. Unapata?
Nayapata.
Kirefu chake ni nini mwanangu?
Ah, kirefu chake mimi sijaelewa bado.
MSD bwana. Unajua hata kuna magari yameandikwa MSD. MSD.
Nayaona lakini sijakielewa.
Unaona? Kwa nini usijue?
Sababu sijawahi kuzingatia kutafuta kinani yake.
Eh?
Sijawahi kuzingatia kutafuta jibu lake.
Hujajua kabisa. Brother vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama dawa.
Kama dawa.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Bonge la Bwana, bingwa kupenda ngumu kuonga, ukipenda ita mme wangu. Naitwa Razaki Boy hapa.
Mme wangu. Kwa nini mme wangu?
Ita ndio jina la kistaa ambalo nalitafutaga mitaani humu, watu wananipendekeza kuniita Bonge la Bwana, bingwa kupenda ngumu kuonga, ndio mimi hapa. Ukiuliza mtaa huu wote nita Double Kibini Masoko unanipata, ndio mimi hapa.
Mimi nataka niambie bwana, vita ya kwanza dunia ilitokea mwaka gani?
Vita ya kwanza dunia ilitokea mwaka gani? Bwana, vita ya kwanza duniani ilitokea mwaka 1999.
Vita ya kwanza dunia ilitokea mwaka 1900?
99.
Kweli?
Kweli.
Mzee baba, mume wa mtu.
Ndio hili.
Kweli?
Ni kweli kabisa.
Mwaka 1900?
99.
Ah jamani, hivi shule tulisoma kweli?
Shule watu wamesoma.
Ah, sisi tulisoma kabisa mwana.
Tulisoma ndio.
Mwalimu wetu akamwambia bwana, mwaka vita ya kwanza dunia ilitokea mwaka 1999. Na Nyerere alifariki mwaka gani? Kama mwaka 1999 ilitokea vita ya kwanza dunia.
Nyerere alifariki na 2000.
E bwana, bado tupo na hawa hapa bwana. Si unajua mimi mzee wa mnyapio nimekuja huku Tandika bwana. Nipo na huyu hapa. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko bie?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Limo Mangi wa Kusini, Mwela wa pili kuonekana kwenye TV au 500, serikali ya wanyonge na wafanyabiashara ndogo ndogo.
Wa pili kuonekana kwenye TV. Wa kwanza nani?
Wa kwanza Mheshimiwa Majaliwa ndo wa kwanza kabisa, afu mimi wa pili.
Au sio?
Kwa utawala huu wa tano, lakini serikali yetu si wanyonge.
Bwana, mimi nataka nisaidie kitu kimoja mwanangu. Mji wa kwanza hapa Afrika Mashariki kujitengenezea sarafu yake ni mji gani?
Afrika Mashariki.
Hapa Afrika Mashariki.
Kwanza kabisa ni Kilwa.
Ah, shut up kwako mwanangu, umepatia kweli. Bado nipo na hawa hapa. Si unajua kuna swali moja kila kuna jamaa akakosea bwana. Nataka nisaidie bwana. Mzee, mambo vipi?
Shwari, mambo neje?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama dawa. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Hemedi Kupenya.
Hemedi Kupenya. Bwana, mimi nataka unipenyie swali hili hapa bwana. Hivi vita ya kwanza dunia ilitokea mwaka gani?
Vita ya kwanza ya dunia nadhani si kama sikosei ni mwaka 1805 ilikuwa vita ya kwanza ya dunia.
1800? Ah, mzee bwana. Hebu kama nataka kupata pata fulani hivi, funguka bwana.
Hiyo sasa utanibadilisha sasa, utanitoa kwenye njia
Hamna bwana, penya, hebu penya. Si unaitwa penya bwana, mzee wa kupenya penya basi.
hapo kidogo, kwa sababu shule tumemaliza zamani, lakini kumbukumbu yangu inakuwa hivyo.
Bwana. Hata kama umeza zamani, unajua watu wanasema bwana, watu wa zamani bwana wana mambo mengi sana ya historia historia. Mwanangu hata kuniambia bwana, vita ya kwanza dunia bwana imetokea mwaka gani? 1800 na ngapi umesema vile?
1805.
Ah, unataka kupatia fulani hivi bwana, badilisha kidogo.
Hapo kidogo tata.
Nipo na huyu hapa bwana. Mambo vipi?
Safi bwana, sasa hizi bwana.
Fresh. Mission aje?
Mishe kama kawaida tunaendelea tu.
Hapa bwana, hapa Tandika najishughulisha nini bwanangu?
Hapa mwanangu tunajishughulisha na biashara za mtumba tu sasa, hususan kwenye mabegi yani.
Au sio? Bwana, mimi nitakusaidia bwana kitu kimoja bwana. Unajua sisi katika hospitali yetu yote sana kuna mashuka yameandikwa MSD na kuna baadhi ya magari yameandikwa MSD. Sasa nataka unisaidie kirefu cha MSD.
MSD ni mashirika ya kwanza, ni mashirika binafsi ambaye yanashughulika na wizara ya hospitalini. Kwa mfano kama M ni mashirika. S dispensary.
S
S umesema M S M S D.
MSD. Umesema M mashirika, S dispensary.
Ehe.
Kweli? S
Ndio tunaendelea hivyo sasa.
Tuendelee basi nisikuvuruge.
Eh? Umesema mwingine nini D?
MSD.
MSD. Ah, hiyo D hapana. Nini wanaita medi dispensary, sijui medi dispensary, sijajua hapo ni nini medi maana yake nini hapo.
Bwana, mimi nataka niwasaidie bwana. Nadhani hili swali wote umekosa bwana. MSD ni Medical Store Department. Kwa hiyo MSD bwana, watu wengi sana wameingia chaka, lakini mimi nawasaidia, si unajua ni watu ambao nataka niwafundishe na hii tupo kwa ajili ya kufundisha umma. Kwa hiyo MSD ni Medical Store Department. Tulibakia na jamaa huyu tukamuuliza bwana, vita ya kwanza ya dunia ilitokea mwaka gani? Jamaa akatuambia bwana yeye afahamu. Sasa nimekutana na jamaa huyo hapa hivi, nataka nimuulize bwana, vita ya kwanza ya dunia ilitokea mwaka gani? Kwanza nataka ujitambulishe jina lako.
Yes, kwa majina naitwa Ali Saidi.
Ali Saidi.
Yes. Naitwa Ali Saidi, napatikana mtaa Nasa hapa.
Bwana, vita ya kwanza ya dunia ilitokea mwaka gani?
Vita ya kwanza ya dunia ilitokea mwaka 1914 mpaka mwaka 1918.
Vita ya kwanza ya dunia kabisa. Unajua kabisa vita ya kwanza ya dunia ilitokea mwaka 1900?
Yes, ndio.
Kabisa. Nataka unisaidie kitu kimoja. Hiyo bwana umepatia hiyo. Mfumo wa vyama vingi ulianzishwa mwaka gani hapa Tanzania?
Mfumo wa vyama vingi ulianzishwa mwaka 1985.
Ngoja kwanza. Mwaka 1900.
1985 ndo vuguvugu la vyama vingi lilianza, lakini uchaguzi wa kwanza kabisa wa vyama vingi ulianza mwaka 1995 baada ya mwaka 1992 ya John Tindwa kusaini mkataba kwamba vyama vingi vifanyaje, vifanye kazi. Tunasema mwaka 1985 kwa sababu hapa ndo Mwalimu Nyerere aliachia nguzo kusema mimi bana ng'atuka sasa, ruhusu mambo fanyaje yaendelee. Lakini kwa kawaida na watu wanavyosema mwaka 1992 ndo mfumo rasmi ulifanyaje, ulisajiliwa Tanzania kuruhusu vyama vingi vifanyaje vigombee katika harakati za uchaguzi.
Bwana, bwana mpaka hapo bwana. Mwanangu wewe hatari. Hivi tulisoma kweli eh? Si tulisoma hapa.
Ya.
Tulisoma. Darasani tulikuwa toka ngapi kwanza?
Mimi darasani kwa level gani sasa?
Yaani wewe elimu yako yote tumetoka kwa sababu umededavua kwanza kwa hadi wazungu kwa, yani inamaanisha kuwa bwana hiyo jamaa kitu kimekaa akilini, si ndio? Bwana pongezi kwako.
Hamna noma mwanangu.
Au sio? Sasa nataka nisaidie kitu hichi hapo mwanangu. Unajua kila mtu anataka kufahamu bwana kirefu cha coronavirus.
Coronavirus kirefu. Kirefu chake si ndo coronavirus?
Coronavirus ni kirusi bwana.
Ndio.
Kirefu chake
Sijakuelewa bado.
coronavirus.
Coronavirus, kirefu cha coronavirus. Si ndio? Hamna.
Bwana, ujamaa kila swali nikimgonga anapata. Shout out kwako mwanangu. Fresh kabisa. Hii nyuma tumeandikaje hivi? Magufuli baba lao mitano tena, au sio? Bwana, kama nilivyokuambia bwana, nilikuwepo huku Tandika na of course bwana nimekutana na wazee wangu. Kuna baadhi yao wamejibu maswali, kuna baadhi yao ndo kama hivyo wamechemsha, ila nia yetu ni kuwapa na kuwakumbusha yale ambayo wanastahiki kuwakumbusha. Na kwa mfano kama haya mambo yaliyotokea zamani, kwa mfano mambo vyama vingi ni vitu ambavyo tunatakiwa kujua na tunaelekea katika uchaguzi mkuu, so tunataka kufahamu kuhusiana na mambo ya vyama vingi. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa The African Voice, nilikuwa huku Tandika, ila nakusii usisahau kusubscribe at Bongo Trendy TV, pia usisahau kupita nasi katika mtandao wa Instagram at Bongo Trendy TV, pia usisahau kupita nami katika mtandao wangu wa Instagram at The African Voice TZ.